Bado Mwijaku ameendelea kumwandama Diamond Platnumz kuhusiana na swala zima la kile ambacho amekuwa akikifanya. Awamu hii amefichua siri ambayo nitakuwekea video yake hapa, Mwijaku msikilize kile ambacho alikuwa anakizungumza hapa kuhusiana na Diamond Platnumz, especially katika swala la yeye kutaka kutafuta kila namna ya kujifananisha na Alikiba katika swala la live performance, yani ile kuimba bila ya kuweka sound effect na vitu kama hivyo. Amesema kuna kitu ambacho Diamond Platnumz ameamua kukifanya ili kuepuka zile judgment za kwamba mbona kama imekuwa edited, imeongezewa sound effects na vitu kama hivyo, kitu ambacho Mwijaku amekiita kama ni upumbavu, na Diamond Platnumz anajaribu kitu ambacho hakiwezi kwa namna yote ile pale. Kabla sijakuwekea video ya Mwijaku hapa uweze kumsikiliza kile ambacho alikuwa anakizungumza, na ukaje kuniachia maoni yako kwamba una kipi cha kumwambia Mwijaku au unadhani Mwijaku yuko sahihi au vipi. Naomba nikukumbushe kuna mambo mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea kuhusiana na mastaa wako wote ambao unakubali, akiwepo Diamond Platnumz pamoja na mastaa wengine wengi zaidi. Kwa hiyo cha kufanya, chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, ufanye kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho mimi nimeamua kushare naye hapa kuhusiana na Mwijaku na sakata zima la Diamond Platnumz kwenye kile ambacho anakifanya. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Enjoy, msikilize Mwijaku hapa alafu kisha niache comment yako, utakometisha sana.
E bwana, nimeambiwa Mwambino amemtuma Tudi Thomas afanye sound effect ambayo itaweka na mchanganyiko wa AI ili isionekane kama kweli anafanya sound effect. Tudi Thomas, mwambie ukweli Mwambino. Tudi, mwambie ukweli Mwambino kuwa mziki hauhitaji auto tune, hauhitaji sound effect. Mziki unataka koo. Ajisemee kaka yangu Steve Nyerere, koo hapa linataka koo. Yaumul Juma leo nipo zangu saizi na taradadi mitaa ya Masaki, nimetokea mitaa ya Kigamboni na kwenda mitaa ya Masaki na kwenda kufanya mazoezi ya koo langu. Mwambino ndugu yangu, kuna kuimba na kupayuka. We unapayuka, kuna kuimba na kupayuka, wewe unapayuka, na sio dhambi kupayuka, kujulikana unapayuka, sio kubali. Mwijaku, mimi napayuka, mwache mfalme aimbe. Mpumbavu, 9 mara 9 kipeo cha pili gawanya kwa moja, alafu utaminus umri wako, jua wewe una upumbavu wa kiasi gani.